Yes, mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia DMG Digital, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia hapo. Kuna mengi zaidi ambayo sisi tumekuwa tukikuwekea hapo. Kikubwa ambacho unatakiwa kufanya basi ni kusubscribe tu hapo kwenye YouTube channel yako ya Dodoma TV ili basi uwe wa kwanza kutazama kila taarifa ambayo inakuwa imewekwa hapo kwenye YouTube channel yetu. Hakikisha unafanya hivyo basi ili uwe wa kwanza na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Yes, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sasa hivi zikiwa zimesalia mechi mbili kila timu kukamilika, basi stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na tetesi za usajili ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi sisi tutahakikisha basi tunakuletea tetesi hizo ambazo zitakuwa ni za ukweli na uhakika kabisa kutoka hapa DMG Digital. Story kubwa ambayo imeendelea kutrendi katika wiki hii kwa sasa ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Marumo Gallants ya kule Afrika ya Kusini, Langa Chivaviro. Huu ni mshambuliaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo hadi sasa ameshafunga mabao 6 sawa na Fiston Mayele kutoka katika klabu ya soka ya Yanga. Sasa mshambuliaji huyu ameingia kwenye trending kubwa baada ya kutajwa kuwa Yanga wanahitaji saini yake kwa ajili ya kuja kuongeza makali katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Langa ni mchezaji wa klabu ya soka ya Marumo Gallants ya kule Afrika ya Kusini, klabu hiyo ambayo tayari mpaka hivi sasa imeshuka daraja na haitocheza tena katika ligi kuu ya soka ya Afrika ya Kusini baada ya kuwa imeshuka daraja. Sasa Langa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana, na yeye mwenyewe pia akiwa bado anataka kuendeleza kuwasha moto katika ligi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania pia. Na story imekuja ni kwamba yeye mwenyewe pia anavutiwa kuja kucheza Tanzania. Sasa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara Young African wao wanatajwa kuonesha nia ya kumhitaji mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuja kumsaidia Fiston Mayele kwenye kupachika magoli. Wakala wa mchezaji huyo kutoka Afrika ya Kusini akizungumza katika mahojiano maalum amenukuliwa akidai kwamba yes, ni kweli Yanga wametuma ofa na ofa yao imeonekana kuwa nzuri, licha ya kwamba vilabu kama Kaizer Chiefs, na hiyo ni klabu ya pale pale Afrika Kusini, lakini Azam FC kutoka Tanzania nao pia wameonyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji huyo. Lakini mshambuliaji mwenyewe anadai amevutiwa sana na klabu ya Yanga kwa sababu yenyewe itacheza mashindano ya Afrika kwa maana ya klabu bingwa msimu ujao, na tayari kwa kuwa ni mabingwa wa ligi ya Tanzania wamejihakikishia nafasi hiyo, na hicho ndicho ambacho pia kimemvutia sana Langa Chivaviro kuja kucheza hapa nchini Tanzania. Inaelezwa kwamba ni mambo machache tu ambayo yamesalia, na hivi karibuni pia inatajwa Engineer Hersi Said ambaye huyu ni rais wa klabu ya soka ya Yanga atasafiri kuelekea kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kufanya makubaliano ya mwisho sasa, hatimaye aweze kumwaga wino mshambuliaji huyo hatari kabisa ambaye ni kinara wa kupachika mabao katika klabu hiyo ya Marumo Gallants. Hii ni story kubwa ambayo imetrendi sana, na sisi DMG Digital tumehakikisha kwamba basi tunakusogezea hiyo hapo. Zitakuwepo nyingi zaidi, hakikisha tu una subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa hizi ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapo. Usisahau pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Dodoma_TV. Hiyo ni kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter.